Huko sana ndugu zetu wa bara wa wapi. Sasa hivi hii bichi, shida moja kwanza iliyopoteza ya ufuko kutoka hapa mpaka pale, hii imekuwa kama Coco Beach. Umetembea mikoa 25 lakini Coco Beach umefika. Ikifika saa 10 tu hii beach hii kutoka hapa mpaka pale, kina mama ameja kuoga beach, wageni wako pale, Wamasai ndo wengi. Unakuja mpaka saa 1 usiku tena ndo usiseme mgeni mmoja umesema hapa kasimamiwa na wageni 10. Halafu sasa huo mgeni huo kama hii imekuwa kwa bichi, hao wageni wanafanya nini? Hiyo tatizo moja. Lakini tatizo la pili, kutoka pale zaidi pale kwenye magoma pale kwenye chini pale hadi hapa kuna biashara moja tu ambayo ni mbaya sana.
Unga.
Nakuja huko huko anko.
Machama.
Nakuja huko huko. Kutoka pale hadi pale kuna watu mimi sijui wanatokea wapi, lakini ndio kwa sababu Zanzibar ni njema ni vizuri. Pale kuna watu wanauza unga ambao yule kifi yule keshachoka. Kwenye ukienda chini magoma pale anakuwa anaweka kama mastiki ili wageni wa local wasiingie chini, kwa sababu wageni kwenye restaurant wanakula. Watu wanauza unga, wanavuta bangi, wanafanya kila aina ya shida. Tumeelewana? Sasa ikifika jioni ile vurugu lote linaishia pale.
Kwenda kutafuna unga.
Hao wauzaji wafanya kila kitu. Nungwi ina mateja wengi. Umeelewa? Nungwi ina mateja wengi, sina sijui alikujaje kujaje. Na hao mateja wote hao wanaishia pale. Hamadi Ali ana ofisi yake pale. Lakini imekujaje sasa? Tuna hii ni shida. Hao wote mabichi boy, hao wote hao. Mtu anaenda kufanya discussion kwa mgeni, halafu anaenda kusema mimi bosi wa ofisi ile pale kwa Hamadi Ali.
Ahmad Ali utatusaidia na wewe. Wana tabia hizo tuwapate.
Sawa? Hilo tatizo.
Huyo hata kama atakuja na barua 50.
Sasa nini tunapata complain gani? Mgeni anasema hivi, mimi nafanya kazi hii ofisi yangu ile pale, tena mimi anajiita mimi ndo manager, halafu anataja jina ambalo hata sio lake. Halafu akishachukua hiyo hela anaenda zake kula madude huko. Mgeni anakuja pale na listi imeandikwa John. Tunapelekana polisi. Halafu mgeni na kesi nyingi zilishapelekwa kwa sheha. Tuna watu wengi hapa. Wanapelekwa, wanafanya, wanaibia wageni, wanasema kesi, wanasema bwana mimi ofisi yangu ile pale, wanakuja pale wageni, halafu mtu unampeleka kwa sheha, unampeleka kwa bosi, siku ya pili unakuja kumuona hapa. Kwa mjomba, hili ni tatizo.
Sheha, bwana Sheha. Mjomba kitu mjikati. Tunakusikia.
Bwana sheha.
Kidogo kuhusu sisi wanawake tunaofanya kazi za massage.
Lete tafadhali. Ndio.
Tunafanya kazi za massage, tunategemea kama ni kupata mahitaji yetu.
Ndio.
Katika ufanyaji wa kazi zetu za massage, kuna kivazi ambacho tunakivaa sisi wanamama hakistahiki kwa kufanya kazi zetu, ninavyokihisi mimi.
Ndio. Yanawahusu hawa. Ehe, twende.
Kwanza tunachokivaa, mtu anafanya kazi ya massage anavaa nguo ipo katika sehemu hizi, sio maadili yetu.
Mimi nataka langu mimi.
Najua Kizanzibari ni uchi, na sisi ni wanawake ambao tunajiheshimu, tuna familia, tuna waume na watoto.
Nzuri. Good.
Tumekuja kwenye kazi hii ili kutafuta riziki. Sasa kivazi sisi hatujapenda wanachovaa ndugu zetu au dada zetu
Ndio.
cha massage, hili nataka lirekebishwe.
Nzuri.
Na chengine, katika utafutaji wa kazi, sisi tuna ofisi. Unapompata mgeni ukatazwi kumfanyia, lakini uzuri zaidi nahisi mtu amchukue karibu na ofisi yake afanyie kazi. Mimi nina ofisi Nungwini na tuko katika ufukwe huu wa Nungwini. Sikatazi mtu kuchukua mgeni wa Nungwini, lakini haipaswi kumfanyia. Mie niko hapa nafanya kazi pale na nalipa hoteli, yeye akanifanyia kazi hapo, nikimwendea ikaja ugomvi itakuwa si kitu kizuri. Kwa hiyo hilo pia tunaomba lifanywe kazi. Na halafu cha tatu, kwenye maofisi yetu kuna ofisi zisizopungua kama 5 au 6 kama sikosei. Kuna ufanyaji kazi ambao sio sahihi kwa sisi.
Kwa hiyo pia na hilo litizamwe, kwa sababu mtu anakuja beach kwa kutaka kufanya kazi za massage, lakini anakuja beach sio kama ana kazi za massage.
Sio sahihi maana yake nini?
Wanakuwa wanatuzalilisha hata sisi, kwa sababu mtu ana issue zake.
Watu wanakuja kudanga danga, sema Google wanakuja kudanga ndio.
Ndio hivyo shehe,
Hey.
mtu ana issue zake hakatazwi, kwa sababu kila mtu nafsi yake anaijua mwenyewe, lakini sio kwenye ofisi za massage. Hilo wanatuzalilisha, tunaonekana sisi hatuna adabu, tunaonekana sisi hatuna adabu, na sisi tuna heshima zetu, tuna waume zetu.
Watu wanatabaruku mle mle kwenye ofisi za masaji.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.